Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu, unayo mamlaka. Nataka niendeleze kidogo hichi kisehemu kwa sababu naona watu wakiishi maisha ambayo tunayasema kwamba ni powerless life. Ni kwa sababu tu hawajui, ni kwa sababu hawakumbuki, ni kwa sababu hawatambui mamlaka walionayo. So then they live a powerless life. They live like beggars. Wanaishi kama omba omba. Umeshawahi kuona watu wakiomba? Huyu anayeomba kwa mamlaka ni tofauti sana na mwingine ambaye anaombaomba arehemiwe, ahurumiwe, apewe tu, ahurumiwe. Tuhurumie Bwana, tuhurumie tu, turehemu. Tuna shida sisi, ni watu tusiofaa, ni watumwa tusio na faida, turehemu tu Bwana. That's not your position. Your position, Bwana anasema these are the people that will father my kingdom. Hawa ndio watu watakaotamka halafu mambo yatatokea. Anasema nimewapa mamlaka, chochote mtakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Anasema wowote mtakao waondolea dhambi duniani watakuwa wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Ni mamlaka amekupa wewe. So you are not just a beggar. You're not just a man or a woman. You are more than that. You are an authoritative spiritual being. You just need to tamka, toa tamko. Kuna changamoto yoyote unayo, isianze kucirculate kwenye akili. Sijui kuna shida hii. Sijui. No, that is not your way of doing things. Kuna chochote umekisikia ambacho kinakukwaza, tamka neno, kile kitu kisikusumbue. Just speak the word, utter the words from your mouth. Wako malaika ambao wao wanasubiri, wanataka kuyatekeleza yale mambo utakayoyatamka. Nikwambia nitakusomea kwenye Zaburi, ni Zaburi ya 103. Ngoja niende huko kwenye Zaburi kabla sijaendelea. Zaburi ya 103. Niwe radhi kidogo hapa nikitafuta. 103 nimeifungua hiyo. Mstari wa 20. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari. Hapa maana ya kuwa hodari, you powerful beings, mkisikiliza, mtendao neno lake. You are powerful, you are quick to do his word, kulitenda lile neno mnapoisikia sauti ya neno lake. Anasema mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kwa sauti ya neno la Mungu ikisikika popote, there are powerful angels that just automatically they go and do that word, ili lile neno lisirudi bure. Limeandikiwa kwamba ili neno likitamkwa kwa imani, kwa mamlaka, mtu anatamka as if anajua anachokitamka, lile neno litaleta matokeo, halitaenda bure, halitaanguka bure. Ndicho Biblia inachosema. So speak the word of God, litamke neno la Mungu kwa mamlaka, jizoeshe hivyo, because you are that person, you are the custodian of the authority of God. Utaulizwa, nilikupa mamlaka wewe ya kutawala, kumiliki na kutiisha, nipe hesabu ya kile nilichokupa, Nipe hesabu ya uwakili wako. Wewe ni wakili wa Mungu hapa duniani, una uwakili wa Mungu. You are an ambassador for Christ, Jesus Christ. Hiyo utaisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20 au 21. You are an ambassador, manake wewe ni wakili wa siri za ufalme wa mbinguni. Therefore you are expected to bring the returns, kuzaa matunda. Si unawakumbuka wale watu walipewa dinari au talanta, walipewa talanta. Bwana Yesu akasema walifanya nini? Waliulizwa mwishoni. So you will be asked. Nikwambie, nikuonyeshe sasa hapa. Anasema kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 na wa 19, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu tafakari kidogo. Umepewa mamlaka wapi? Amepewa yeye. Okay, amepewa yeye. Nimepewa yeye. Yesu amepewa. Si ukasema sasa wewe ni wanawaita voda faster. Umesha haribu, umesha butcher the word of God. Anasema nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. Nimepewa mimi Yesu. Yesu ndo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini anasema therefore, kwa mamlaka hayo niliyopewa mimi mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Anasema mkiwabatiza, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So it's by that authority of Jesus. Mbona nimekuonyesha mahali pengine, usiniangalie vibaya kwamba wewe tayari wewe hamna hapo umelazimishia. Pale panaposema tena, naweza nikakuonyesha anaposema kwamba lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, ana maana gani? Au ana maana alikuwa anamwambia Petro peke yake? Ndivyo watu wengine pia wanafikiria mpaka leo. Halafu sasa wamejitengenezea, wamemdesign Petro mwingine. Anasema sasa Petro hayupo, lakini kuna mtu fulani ambaye huyo yeye ndio ambaye amepewa. Amepewa. Alipewa lini? Kwa sababu yeye ni yuko kwenye laini ya Petro kiutawala wa kidini. No, that's not accurate. Wewe ndio umepewa hiyo mamlaka, utaulizwa. Na ile linalosema you are an ambassador for Christ, unasemaje kwa hilo? You are responsible. Na kuwajibisha leo hii mapema, ili angalau ukumbuke itakapofika wakati mwenyewe amekuja, unatakiwa kutoa hesabu, usishangae shangae ukasema nilikuwa sijui. Usishangae shangae. You have that authority, you have that power, it has been endowed unto you. Umepewa wewe, umepewa hiyo mamlaka na nguvu. Nenda kaitumie kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Sasa tumia hilo jina la Yesu. Do it in the name of Jesus, lakini of course uwe na ushirika na Mungu. You can use the name of Jesus effectively if you have relationship with him. Jina la Yesu sio muujiza tu. It's not just mazingaombwe. Sio mazingaombwe. Linakwenda na mtu mwenye ushirika na Mungu. Mtu mwingine ambaye hana ushirika na Mungu, hata ataje vipi hilo jina la Yesu. Umeshawasikia watu wakifanya mizaha wakisema kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Wanafanya tu mizaha. That name has no power in there. They're just in, na tunasema they are just wanalitamka jina la Yesu in vain. Wapo watu wa namna hiyo. You should not be one of them. Wewe unayo mamlaka. Mamlaka hiyo ipo katika jina la Yesu. Kusoma Wafilipi 2:9 hadi 11 anasema Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya ardhi, chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. So that name of Jesus is powerful. Umepewa hilo jina la Yesu. Nasema hakuna jina jingine litupasalo ambalo tumepewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, litupasalo kuishi kwalo. Wale Mafarisayo wale wakuu wa watu waligundua nguvu iliyokuwepo katika jina la Yesu walivyowakamata kina Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 pale, wakaambia ni nani aliyewapeni? Ngoja nisome hapa, anasema sura ya 3 na hii ni ya Mtume Petro akielezea nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Anasema kwa imani katika jina lake Yesu, anawajibu wale watu ni kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi wote. 4:12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwao. Wale jamaa waliowakamata wakawaambia, ni kwa nguvu gani na kwa jina gani mmemponya huyu, mnafanya hayo mambo mnayoyafanya? Ndio Mtume Petro hapa akawa anawajibu. Kwa jina la Yesu umepewa, lina mamlaka, lina nguvu kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote, kuliko bomu la nyuklia, kuliko silaha za maangamizi. Jina la Yesu ulilopewa wewe, ukijitambua, lina nguvu, litakusaidia. Usiwe kama wale wana wa Skewa, ukisoma katika Matendo ya Mitume tena sura ya 19. Kuna jamaa walisema, bwana yetu tunakukemea wewe pepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Petro na Paulo. Mapepo yakamwambia Yesu tunamjua na Paulo pia tunamjua, wewe ni nani? So it must be personal. Lazima mapepo yakujue na wewe, kwa sababu umeungwa na Bwana. You know who you are. You have a unique position. Ili unique position, yani mpaka malaika wanaichungulia, mpaka watakatifu wale kina, kabla ya kina Petro. Kina Petro walishapewa na sisi pamoja na sisi, lakini wale manabii kina Isaya kina Yeremia walikuwa wanachunguza, wanasema hii position wamepewa watu gani? Wewe hapo ndo umepewa. Nataka nikuongezee kitu kimoja hapa katika Yohana sura ya 17 mstari wa 6. Kuna kitu Bwana Yesu anakisema hapa, ni cha ajabu sana. Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Ni hiyo nguvu iliyopo katika jina la Yesu. So remember that you are power packed. You have the same power that can raise the dead, that can heal the sick, that can open the blind, that can open the ears of the deaf and the mouth of the mute. Unazo nguvu zile zile ziko ndani yako, zile ambazo zilikuwa zikiwafanya viwete wakachomoza na miguu wakatembea. You have them, you, not Petro, sio au not mchungaji wako. Simsingizie mchungaji, msiwaonee wachungaji na watumishi wa Mungu. Mnaandamana kwao huku kwa sababu wao ndo wana hizo nguvu. Wewe unayo na utaulizwa. You will be asked now that you have listened to this clip. Kwa sababu umesikiliza video hii, utadaiwa. Usiwasingizie wachungaji, lakini Mungu akubariki sana.